TV, michezo na burudani.
Snow Music Studio.
Kuna timu zinaogofya hapa, kuna bodaboda, samaki, majengo. Hamna timu ambayo tunaihofia kwa sasa. Kauli mbiu yenu ile ile. Nipo na shabiki mwingine, sijui ni shabiki wa timu gani, lakini niko naye hapa tuzungumzie masuala haya ya soka katika uwanja huu wa Pentagon. Habari yako? Mambo vipi? Majina yako ni nani?
Naitwa Pastori Prosper Jafet, ni mshabiki pia ni mchezaji.
Ni shabiki na mchezaji. Ni shabiki wa timu gani na ni mchezaji wa timu gani?
Mimi kwa leo.
Mambo vipi mtazamaji wa Bido Sport TV? Kama kawaida tunaendelea kukuletea matukio muhimu yanayojiri hapa katika uwanja wa Pentagon, ikiwa ni ligi ya Pasaka iliyoanza hivi karibuni katika uwanja huu wa Pentagon. Nipo na mashabiki wa soka kuzungumzia zaidi ligi hii inayoendelea. Habari yako?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Nzuri. Majina yako ni nani?
Majina ni Gideon Rafael Ngoni,
Ni shabiki wa timu gani?
ni mshabiki na ni pia ni kada wa timu ya Pentagon.
Timu yako unaionaje na performance yao kwa ujumla unaionaje?
Kwa kweli timu ni nzuri, performance ni nzuri, pia ina juhudi na ari ya kupata matokeo uwanjani.
Wewe ulishawahi kucheza mpira?
Haswa ni mchezaji mzuri kabisa wa timu hiyo ya Pentagon.
Ni mchezaji wa timu hii ya Pentagon. Nini kinachokusukuma hasa kuja kuangalia michezo hapa uwanja wa Pentagon?
Ni ubunifu na kuvumbua vipaji ambavyo vilivyopo kwa vijana, kwa maana vijana kwa kweli wanacheza vizuri na vipaji vyao ni vya hali ya juu. Kutokana na hii michuano inavyokuwa inaendelea kadri siku na siku, ndivyo vijana wanavyozidi kupambanua vipaji vyao na kuonekana sehemu zingine tofauti tofauti.
Unavyofikiri kwa mashindano haya na ligi hizi zinazoendelea bandika bandua, ni kweli zinakuza vipaji vya vijana katika kata hii ya Ihumwa?
Haswa haswa, na ndio lengo mama kwamba tukuze vipaji vya vijana ambao wako katika kata hii ya Ihumwa. Ni nzuri kwa kweli, kwa maana ligi kama hizi zinakuwa zinawapa motisha vijana kuonyesha vitu vyao, ufundi wao, vipaji haswa tunazungumzia vipaji viwe vya hali ya juu, na pia tupate timu ambayo inaweza ikaenda mbele kwa kata hii ya Ihumwa.
Sawa, umesema wewe ni shabiki wa Pentagon, lakini ulishawahi kuichezea Pentagon. Kwa kumbukumbu zako, Pentagon ilianzia mwaka gani?
Aisee, ni muda kidogo, maana mpaka mzazi wangu alishawahi kucheza timu hii ya Pentagon. Zamani ilikuwa inaitwa Beach. Ilikuwa inaitwa Beach, baada ya muda ndipo ambapo ikaja jina la Pentagon.
Poa. Poa, mwanangu hii kati sio poa hii.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga. Basi leo Mungu wa NUNDHULU FC alikuwa upande wao, maana alisema ndio au alicheka kwa ajili yao. Ni Nundulu walioibuka na ushindi na kupata alama tatu muhimu mbele ya mabingwa watetezi katika ligi ya Ramadhani. Tupo hapa na makocha wazungumzie mchezo huu, nikianza na kocha wa Zahanati azungumzie mchezo huu na aelezee hisia zake ikiwa yeye amepoteza. Habari yako kocha?
Salama. Kwema.
Majina yako ni nani?
Pasco Mkumbo.
Poleni kwa kupoteza gemu hii.
Asante, asante.
Shida Ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa ni eneo la mwisho, pia mpinzani mwenzetu leo alikuja kajiandaa vizuri. Leo tulichokuwa tunakifanya ni kama tumeoga maji ya mvua kwa sabuni ya unga, yani povu haliishi kabisa. Kwa hiyo tumefanya kila namna, matokeo yake ndo kilichotokea. Tunashukuru Mungu. Tumejaribu kila namna, lakini wenzetu leo walikuwa imara kwa kweli, wamejituma, wamedeserve matokeo. 2-1 is football.
Zahanati ni mabingwa, ni bingwa mtetezi, lakini leo amepoteza. Eleza shida ya kikosi chako kilikuwa wapi, ilikuwa ni wapi?
Kama nilivyosema awali, hapakuwa na shida yoyote. Shida ilipokuwepo ni mpinzani wetu alivyokuja na game plan yake leo, na ndio maana matokeo yamepatikana hivi. Kwa hiyo leo ni mechi ya kwanza, ligi haijaisha, tutajipanga kwa mechi zijazo, tucheze vizuri, tuwape mashabiki wetu matokeo mazuri ili wafurahi pia.
Unawaahidi nini mashabiki wa Zahanati?
Hakuna kitu kibaya ambacho nitawaahidi zaidi ya kuwaahidi vitu vizuri.
Unajipangaje pia kwa mechi zijazo?
Tunajipanga vizuri ili kuweza kushinda, kutokana na kwamba mechi zilizobaki zimebaki mechi mbili. Ina maana kwa mahesabu mechi zote tunatakiwa tushinde ili tuende tuweze kufuzu kabisa.
Asante sana, niwatakie kila la heri.
Shukrani.
Asante. Nipo na kapteni wa timu hii ya Zahanati, naye azungumzie na aelezee mchezo huu ulikuwaje. Habari yako kapteni?
Kwanza awali ya yote namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, hakuna majeraha ambayo yametokea. Ila upande wa mchezo wa leo nadhani bahati ilikuwa kwao. Wewe mwenyewe umeshuhudia tumefika mara nyingi golini kwao. Bahati haikuwa kwetu, tunashukuru mchezo umemalizika salama.
Kipindi cha pili mmecheza mtafute mtafute, lakini hamjapata goli. Shida ilikuwa wapi?
Mimi nadhani tu kwenye ile gusa achia twende kwao tulishindwa kumaliza mchezo, ndio hivyo bahati imekuwa kwao.
Wapinzani walikuwa bora sehemu gani?
Wapinzani hawakuwa bora isipokuwa bahati tu. Tumetoka kumaliza kwenye ligi tukiwa watetezi, ila tumekuja kwenye